Na deni la kwamba uliwaahidi baada ya 4 itakuja album na kuna kuwaga na surprise na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaomba tuzungumze na hawa ambao wanatarajia kumuona Diamond atakayekuja kuwaambia alichowaahidi baada ya 4 kuwa itakuja album, na tujue kama haijawa kamili basi tujue imefikia wapi.
Unapokuwa uko mbele ya amiri jeshi mkuu kwenye mambo ya shughuli zako, unapokuwa kwenye kila biashara, kila kitu kina strategies na mipango. Wakati mwingine si dhambi kuchange plan. Unaona kama ushindi upo katika plan hii. So tulitakiwa kutoa album before, lakini kuna vitu ambavyo havikuniridhisha mimi kutoa album, nikasema hapana, sina haraka. Especially kwanza nilikuwa nataka kabla kutoa album niimarishe vema taasisi yetu upande wa media. Mungu katubariki, media yetu tumeimarisha kweli kweli. Baada ya hapo mimi nimeanza kufanya muziki kama mwanamuziki. Julai ndo nimeanza, ambao nimeachia project ya My Baby, Shoe, nimeshirikishwa Enjoy, nimeshirikishwa na Lavalava, nimeshirikishwa na Rayvanny. Mwaka huu zitatoka nyimbo nyingi sana. Ijapokuwa tumesikia wasanii hapa katikati wakiwa wanalalamika kuhusiana na distribution companies zimekuwa zinazingua sana. Of course tunaona, tunaelewa, na sisi kama taasisi ya Wasafi pia kuna vitu vingine tunaenda tunakutana navyo, japo hatupendi kuvilalamikia sana. Kuna restrictions zilikuja za kutengenezewa mazingira kuzuiwa kutoa nyimbo zetu, kwa sababu kwa bahati mbaya distribution tunazoshirikiana nazo zimeanza kufungua lebo nazo. Yaani distribution imekuwa ndani yake inafungua lebo. Sasa inapokuwa inafungua lebo inakuwa na personal interest ndani yake. Ina maana unakuwa sisi tukitoa nyimbo tunaua nyimbo za wasanii wao. Badala ya kuwa distributor ambaye anatakiwa achie nyimbo zote, amekuwa distributor ambaye ukitoa nyimbo yeye anaona kama nyimbo ya msanii wake. Yaani anaanza kutazama biashara ya kitu kimoja kimoja. Kwa sababu kwa msanii wake anawekeza na fedha. Na kwa bahati ambayo mbaya au bahati nzuri, nguvu zetu ni kubwa sana. Kwa tunapotoa kazi zetu sisi zinakuwa zina mashiko makubwa kuliko wasanii pengine ambaye amewasaini yeye kama lebo. Distributor akaanza kutuwekea misingi ya tutoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja. Unasemaje lebo ya Wasafi itoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja? Kuna mimi, kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Lavalava, kuna nani? Kuna wasanii hapa tunatakiwa tutambulishe. Ambapo tunapozungumza muda huu tarehe 3 mimi nilikuwa natakiwa nishatambulisha nyimbo nyingine. Lakini kuna vitu kama sasa mimi sipendi kwenda kulalamika mtandaoni sio nini. Mimi napambana chini chini kama hasa twende kisheria. Kwa tuko tunapambana nao. Tuko tunapambana nao kwa sababu unapotengeneza restriction wasanii wasitoe nyimbo, maana yake unataka kuwaua kisana. Si ndio? Sasa kwa bahati nzuri hii ni taasisi ambayo ina wanasheria, ina management, ina timu. Kwa ina maana naona ndugu zangu wengine mtu anapata hasira, watu mpaka wanaandika mtandaoni kama distributor unazingua. Watu wengi wamezuia nyimbo zao kutoka. Distributor anakuwa anafanya mambo ya hovyo sana. Sitaki kumtaja jina lakini wenye akili wanajua. Fanya mambo ya ajabu sana. Huwezi kuzuia watu wasitoe kazi, watu watakiwa watoe kazi. Mtu atoe kazi baada ya siku 21, mtu atoe wewe nyimbo itoka baada ya siku 21, watu wataishi vipi? Kwa hiyo sisi kama taasisi tumedili nalo kitaasisi chini kisheria. Na ndio maana vimechelewesha. Ilikuwa natakiwa tangia Agosti ikianza tu. Mimi tarehe 3 nilikuwa natakiwa nitoe nyimbo yangu. No, tarehe 3 itakiwa itoke nyimbo ya Mbosso. Tarehe 10 ilikuwa natakiwa itoke nyimbo yangu mimi. Lakini ratiba zimebadilika. Umeona, so album na hivyo vitu vingine nadhani schedule iko inapangwa kwa sababu kuna vitu kidogo distributor anavileta have make sense, na sisi tuna deal nao kisheria zaidi ili kuweka sawa release zitoke, kwa sababu tushasema tunatoa ngoma mfululizo. Kwa tushakuja na mikwala kama August ngoma za Kimarekani, unaanza kutia figisu mzee wangu. Unataka tuonekane tunaingia uongo. Yeah.
All right.
Alright. Hongera sana Diamond na timu nzima Wasafi kwanza kwa kupata makampuni mengi sana. Ni inaonyesha kwamba Wasafi imeaminiwa na hawa washikaji mpaka kuwepo kufanya kazi na nyinyi. Swali langu na maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na wakati unatoa speech yako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara. Na kama nitakumbuka vizuri show ile ulikuwa wewe na ALIKIBA.
Kama kumbukumbu zitakuwa vizuri. Ilikuwa na ALIKIBA na mwandaji alikuwa Scoff TZA na mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye hili tamasha. Hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza wakati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Alikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Unajua ndio mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu la kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara, ilikuwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayoyafanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Maana sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye kwao Kibiti. Tunapenda Mtwara, tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tunaweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini, tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tulizungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival, watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Ndio maana hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu ABDU KIBA, tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya ABDU KIBA ameshikisha.
Wow.
ABDU KIBA ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia ABDU KIBA. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, hali tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio wa Nigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. ALIKIBA sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Naniliu. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Na tamasha limekaa kinchi, na at the end of the day sisi ni Watanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko bwana Ahmed Ally yupo na Manara zungumza wafanya nini. Yani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vya pesa, tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo, ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunaofanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana na ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chance angefanya balaa kuliko ile show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kwa kuna wa Simba, kwa kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe nadhani Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, security wangu mwenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo usiseme. Ushaelewa? Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furahi, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga mwingine asa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu na sisi hatuzuii hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku it's for fun. Yani usichukulie vitu serious. Sio kwa makini. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye alizuiwa, hakuna mtu yote ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri walikuwa kwenye mazungumzo na Mbosso walikuwa wanatakiwa kuperform. Nadhani niliona ngamia nikasema pengine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye ngamia ile. Naelewa vile. Na ndio maana umeona hata Ahmed ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Kiukweli sio ukweli kabisa.
Lakini mimi kwa sasa hivi nipo Yanga, sio muongo. Hii ni kweli kabisa.
Na jina lako la Simba.
Hata Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba namaanisha mnyama.
Na umesikia huo wimbo wa mnyama wa ALIKIBA, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Naupenda kiukweli. Tumpongeze kwenye hiyo. Kweli.
Hujaona ina chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida. Unavyosikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hivyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana. Na ungefika kwenye trend namba 1 ningesema kwa sababu nimetajwa. Yaani nilikuwa nishajipanga. Niliona umefika namba 2 nikasema huu utaenda namba 1. Ukienda namba 1 nilikuwa nishajipanga namna kutoka. Cha kwanza ningesema ule wimbo ni wa Simba. Kwa hiyo kuna watu wengine Wasafi wameupushi kwenda. Yaani kwa nishajipanga kujitetea. Asingechomoka.